Ibara, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diamond Platnumz Chibu la Masimba ameweza bwana kutoa zawadi ya milioni 78 kwenye baby shower ya mtoto wao yeye na Zuchu. Ameweza kutoa zawadi hapa ya milioni 78. Hatari kweli kweli.
Mkubwa, mwanzo ni vizuri.
Kwa walikuwa wageni kidogo na
Sio mimi tu, hata wengine wanaweka vizuri pia hivyo hivyo.
Ya kushtukizwa. Na hiyo dola 30,000 kwa Kitanzania ni sawasawa na milioni 78. Mbili mia sita na thelathini. Milioni 78. 78. Kwa zawadi anayonipatia huyu bibie, huyu dada, huyu mwanamke, huyu mama, huyu binti, huyu Zuu, huyu mke, haiwezi kufananishwa na fedha. Nikisema ni mpe zawadi kulingana na alichokifanya ni uongo, lakini at least kwa hapa, lakini kuna vingine ambavyo nafikiri watu wataviona.
Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema hata ningelikuwa ni mimi ningemsamehe tu. Huyu anasema Zuchu mtoto akianza kuona tu kwamba Zuchu mtoto akianza kuona tu beba nyingine dadadadeki. Huyu akaja akasema kupata bwana kama Diamond Platnumz DM neno penzi. Huyu hapa amenichekesha eti Diamond, eti Zuchu mtoto akianza kuona tu beba nyingine dadadadeki. Sasa sisi hivi wangu anaona watoto kuanzia mwezi mmoja. Da. Sasa kwambia Zuchu mbona kanuna jamani. Huyu akaja akasema kuwa hazitaki ama huyu akaja akasema kwamba hana furaha kabisa Zuchu. Bora hata asingeenda. Huyu akaja akasema hii wiki ishe tu aise. Huyu akasema kwamba hakikisha unapigwa matukio na mtu wako, na mtu ako na pesa. Hakikisha unapigwa matukio na mtu ako na pesa. Huyu anasema hapo zingelikuwa za Kitanzania bila begi utoboi. Huyu akaja akasema kuwa hakikisha hauzai na da eti na mjinga. Huyu akaja akasema kwamba michepuko leo inasonya tu huko. Msanii mkubwa Tanzania anakubali. Huyu anasema it's all about money. Anasema this baby shower compared to Tanasha. Anasema he is forcing issues. Anasema there is no love here. Huyu akaja akasema aibu utaona wewe, mambo ya kushtukizwa. Huyu akaja akasema ngoja nile ubwabwa wangu jamani kwa raha zangu. Huyu akaja akasema sijui kama atabaki nazo zote maana hiyo familia. Huyu akasema kwamba hii familia inapenda sana kiki. Huyu akaja akasema kuwa anasema we are so happy today. Huyu anasema anatafuta nazi Beiche, anasema kwamba anatafuta nazi Beiche. Anasema pakeni mpendeze mtunze madola. Huyu akaja akasema hamna shida jamani. Huyu akaja akasema nyie tuangalie tu kwamba tuangalie tu na waku, tuangalie na wakuzaa nao. Nyie tuangalie na wakuzaa nao. So watu hapo wanasema kuwa Diamond Platnumz jinsi ambavyo ametunza madola, ametunza mapesa. Hata kama ungekuwa ni wewe ungesamehe. Nimefurahi sana kwa kweli. Huyu anasema mbona mke kaitaja taratibu. Ana maana gani? Huyu akaja akasema kwamba ngoja na mimi nipe bibi wangu 78,000. Huyu akaja akasema lakini hicho si kitu cha kawaida kwa Zuchu. Kwamba lakini hicho si kitu cha kawaida kwa Zuchu ama. Huyu akaja akasema kutafuta kashikashi tu kwa mama mwenye mali zake mjini. Eti Diamond anatafuta kashikashi kwa mama mwenye mali zake mjini, mama Dangote. Na huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema anataka kuzua balaa, mali za mwenyewe hizo, hatutaki kesi. Huyu akaja akasema kwamba Mkatoliki karibu kwenye grupu letu. Okay. Huyu akaja akasema naam, naam, nakubali. Huyu anasema kwamba hii inatufunza kuchagua wanaume wa kuzaa nao. Huyu akaja akasema huyu nini? Diamond anadharau. Huyu akaja akasema jamaa anajua sana kuseti trend hapa Bongo, hakuna wa kumfikia. Huyu anasema kwamba Doto Magari alisema Tanzania hakuna wa kumshusha on trending, ona kilichomkuta. Huyu akaja akasema kwamba anakalisha vigagula, ndio maana yake hii. Huyu anasema Zuchu akizawadiwa madola mwingine ni jina tu.
Anasema kwamba aibu naona mie. Huyu akaja akasema kwamba leo silali, aibu tunaona sisi. Huyu hapa anasema mimi nawapenda sana hawa watu. Hii ndo maana ya kuwa na mtu anaye kwamba hii ndo maana ya kuwa na mtu mwenye pesa. Huyu akaja akasema mashallah, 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 hii sasa ndo mipango ya Mungu. Akiamua lake hakuna wa kupinga. Hii ndo mipango ya Mungu, kwa kiamua lake hakuna wa kupinga. Huyu anasema kuwa watesi kama nawaona. Watu wamefurahi kweli kweli jamani. Watu wamefurahi sana. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema this lady ameumia sana ise. Anasema wishing her the best. This lady anaumia sana ise, wishing her the best. Huyu anasema mashallah watesi hoi. Huyu anasema wallahi video kila nikiiona nalia. Anasema kwamba kila nikimuona pia Zuchu analia na mimi nalia pia. Anasema da, maskini hadi anashindwa kujizuia. Huyu anasema she's too emotional. Huyu anasema kwamba emotions are running all deep. Anasema da se, anasema it is well, our queen, it's good to express emotions. Huyu anasema kuwa kuna uhusiano gani jamani mimba na kulia? Mie huwa na kuaga na lialia tu hovyo hovyo. Kaweke moja kulia. Anasema kuwa anasema as long as our girl is happy we are happy too. Huyu anasema kwamba anasemaje, my Zuchu anaumia kweli kweli, lakini haya yote atapita tu. Anasema kuwa imara Zuchu na hongera sana. So hapo watu wanasema Zuchu ukimwangalia tu unaona kabisa kuwa anaumia. Huyu akaja akasema team good people gang kwetu raha. Huyu anasema my girl, huyu ndo master trending. Huyu anasema mama Nasibu amezaa kwamba mama Nasibu ameze dawa alale, kwa sababu inasemekana yeye ndo anazuia ile penzi. Huyu akaja akasema Mungu ni mwema kwetu, ni mwendo wa kushangilia tu. Huyu anasema Mondi, anasema basi Zu, pretend kidogo watu wasigundue kitu, sawa eh? Data ni wajinga kweli kweli, eti basi Zu, pretend kidogo watu wasigundue. Huyu akaja akasema kuwa DZ hongera sana, much love from South Africa. Huyu anasema kwamba is well my darling. Is well my darling, akaweka emoji za kulia. Huyu anasema kwamba leo silali. Leo ni kulala kesho. Haya bwana. Huyu akaja akasema I'm so happy for you guys. Huyu anasema leo silali kwetu raha sana, anasema dad and mom. Huyu akaja akasema Mondi na mme wangu tofauti yao ni ustaa tu, ila kufanya makosa na kutudanganya danganya ni wale wale mixa vizawadi vya uongo na kweli. Huyu akaja akasema kama nimesikia ukimwambia I'm here baby. Kama nimesikia akimwambia I'm here baby. Huyu anasema ukiwa na roho kama ya huyu dada nyie du, hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema kuwa alikuwa anangoja agenda akuja, lakini men. Huyu akaja akasema nimefurahi, lakini anasema ni huzuni da, natamani kwenye mapenzi makosa asingekuwepo, ila tu Zuchu, ili tu Zuchu wetu awe na furaha siku zote. Okay. Anasema anyway, anasema Allah wajalie salama. Zuchu we love you so much.